Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Kama qala Allahu ta'ala fi Qur'anil Karim, qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tulhikuhum amwalakum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'alu dhalika faulaika humul khasirun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. Ama ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye mwenye mapenzi na sisi wanadamu, akatupenda sote majini na wanadamu, akaumba viumbe vyote, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya hayo, na wahusieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ngome ambayo anatakiwa kuishi ndani ya ngome hiyo mwanadamu. Swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo zuilio ambalo litakalomfanya mwanadamu kuto kupata hasara. Kwa hivyo, ili tuweze kuyapata mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhera, yatupasa kila mmoja aishi kwa kufuata sheria na mwongozo ambazo alizotupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana jambo kubwa sana, jambo ambalo wakati mwingine linasababisha sisi kupitia katika magumu kwa sababu ya sisi kuto kulikumbuka jambo hilo. Ama miongoni mwa jambo hilo tutakalokumbushana ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa raha. Ama jambo ambalo tunalizungumzia leo, tunalokumbushana kwa muda huu, ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa raha. Hatuna matatizo. Leo tumekuwa tukiomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua zetu zikicheleweshwa. Tumekuwa tukilia na Mwenyezi Mungu, tukaona kama vile dua zetu hazijibiwi. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna dua isiyojibiwa, kila dua inajibiwa. Lakini kuna kitu cha msingi ambacho tumekisahau, na ndio msingi wa dua hiyo au msingi wa jambo hilo litakalofanya sote tukapata mafanikio hayo ambayo tunayohitaji. Katika aya ambayo tumeitangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mliomuamini Mwenyezi Mungu. Allah anawaita waumini, anasema la tulhikum amwalakum, visiwashughulishe nyinyi mali zenu, zisiwashughulishe nyinyi vile ambavyo mmevimiliki, wala auladukum, wala watoto wenu, an dhikrillahi, katika kumtaja au kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Waman yafalu dhalika, yoyote mwenye kufanya hivyo, faulaika humul khasirun, hakika hao ndio wenye kupata hasara. Ama ndugu zangu katika imani, aya hii ina mazingatio yaliyokuwa makubwa kwetu sisi, kwa yule mwenye kuyafuata. Wengi leo tunashughulishwa na baadhi ya mambo tofauti tofauti ambayo hayana maana. Mali zinatushughulisha leo, walau tutazungumzia simu zetu zinatushughulisha, tunashindwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Wakuta mtu yuko TikTok, ameshika simu yake muda wote, kazi yake anaperuzi, anatizama video, na yeye mwenyewe anajifesi pale, aituma video yake, watu wanaangalia kule, wana upload, mpaka muda wa swala unamkuta hajafanya chochote kwa ajili ya simu yake. Leo mtu biashara yake inamshughulisha mpaka akasahau ibada. Leo mtu usafiri wake unamshughulisha mpaka anasahau kumtaja Mwenyezi Mungu au kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo yamo katika jamii. Wakati ambao tuna neema, tuzitumie zile neema zetu katika khairati. Umepewa neema ya simu, leo kuna clip za mawaidha, tumia, chukua, weka katika status yako. Hasa ukamshawishi mtu mmoja akapata kuelimika kupitia simu yako, unapata thawabu. Lakini leo waja kuona mtu kachukua klipu kati ya nyimbo pale, mwenyewe ndo ana dance pale, anaiweka katika status yake. Mtu mwingine pia naye anaitizama ile video, alikuwa na mawazo, lakini kumwangalia namna jinsi anavyocheza pale, basi anatoka katika mawazo. Akitoka katika mawazo, naye anaichukua anaiweka katika status yake. Twaja kujikuta kwamba tunaingia katika madhambi makubwa kupitia vile tulivyovichuma, vile tunavyovimiliki. Sasa Mungu anasema waman yafalu dhalika, yoyote yule mwenye kufanya hivyo, mwenye kushughulishwa katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia zikamshughulisha akashindwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema faulaika humul khasirun, hakika hao ndio wenye kupata hasara. Fanaudhu billahi min dhalika. Kwa nini tupate hasara? Tusitumie neema tulizokuwa nazo ili tuweze kupata mafanikio mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto wako mtumie katika khairati. Leo ukiondoka na kukumbuka katika dua. Leo tuna watoto, lakini kuona mtu yuko radhi akamchukua akampeleka kwenye sikukuu, kwenye mziki, akacheza mziki huko, akafanya hivi. Madrasa hakuna nini, vijana darasa wanaona ni kitu cha kawaida tu. Kwa hivyo tunatakiwa tusitumie neema tunazozipata katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, au neema tulizozipata zisitufanye tukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema akitukumbusha, kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ta'arrafu ila Allahi fi rikhai, mkumbuke Mwenyezi Mungu wewe ukiwa katika raha, ukiwa katika starehe. Yaarifuka fi shida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukumbuka wewe ukiwa na shida. Lakini ni tofauti leo, watu wanamkumbuka Mwenyezi Mungu akiwa na shida. Utaona mtu kakaa msikitini, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Hapo ana shida. Shida ikiisha, baba humuoni msikitini, haji.
Sasa hili litakuja kukukosti. Leo nataka nikukumbushe mtu mmoja miongoni mwa watu ambao walipata faida iliyokuwa kubwa sana kwa sababu ya kuishi kwa kufuata sheria na mwongozo sahihi ambazo alizozipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa watu wacha Mungu walioishi wakati huo uliopita nyuma, alikuwa ni miongoni mwa watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiitwa Muhammad bin Himyar. Bwana huyo alikuwa ni miongoni mwa watu wacha Mungu sana, haiachi swala yake, haachi kutoa sadaka, haachi kuamrisha katika mema, iwe ana shida iwe ana raha. Angalia, siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjaribu bwana yule Muhammad bin Himyar. Tuone umuhimu wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika raha, naye atakukumbuka katika shida. Siku moja katika bwana yule alikuwa ni mchungaji, anachunga. Siku moja wakati anatoka bwana Muhammad bin Himyar anakwenda katika kuchunga kama ilivyo kawaida yake na desturi yake, anakutana na bwana nyoka. Nyoka huyu huyu unayemjua wewe, sio bwana nyoka mwanadamu, nyoka unayemjua wewe. Sasa bwana Muhammad katika pita pita zake anaangalia, bwana huyu ni nyoka. Nyoka anakimbia kwa ndo amefika pale kwa Muhammad. Unajua watu wacha Mungu, Mwenyezi Mungu alikuwa akiwapa uwezo hata wa kusikiliza watu wengine, watu wacha Mungu waliopita. Nyoka anamwambia bwana Muhammad bin Himyari, bwana Muhammad, mimi nimekuja unavyoniona hapa, ninatafutwa huko, ninakimbizwa na adui yangu, naomba unisaidie bwana Muhammad. Wewe ni unamcha sana Mwenyezi Mungu na ninafahamu katika hilo, nisaidie bwana ndugu yangu, mimi mwenzako nipo katika matatizo. Muhammad bin Himyari akamwambia, wewe ni nyoka, mimi ni mwanadamu. Je, nikikusaidia hautakuja kunidhuru bwana wewe? Akamwambia hapana, siji kukudhuru. Haya, nikusaidie kitu gani? Akamwambia, bwana, mimi huko ninakotoka nafukuzwa. Kwa hiyo kama ninafukuzwa, nataka unihifadhi wewe bwana Muhammad ili nisipate kuuliwa na adui yangu. Akamwambia sawa, hakuna shaka. Nikuhifadhi wapi? Kwenye koti? Akamwambia kama utanihifadhi kwenye koti, huyo bwana ninavyomjua na ana hasira, akifika hapa atanikata mimi na wewe pia atakukata. Kwa hiyo nikuhifadhi wapi? Akamwambia bwana Muhammad, swahiba yangu, nihifadhi tumboni tu. Weka wazi mdomo wako, mimi niingie tumboni, najihifadhi kwa muda. Bwana yule akija hapa, akishaondoka basi mimi nitatoka. Tunakumbushana, taarafu ila Allahi fi rikhai yaarifuka fi shidda. Ukimkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wewe ukiwa na raha, Allah atakukumbuka katika shida, ukiwa una shida na matatizo. Basi Muhammad kwa kuwa yeye ni miongoni mwa wacha Mungu, akaona hamna shaka tu, kwa kuwa yeye anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia bwana nyoka, sasa tukubaliane, akija bwana yule nani utatoka? Akamwambia yeye nitatoka. Akamwambia haya, inshallah. Basi bwana wewe ingia. Muhammad akaachama mdomo wake, nyoka akaingia. Sasa mtihani unakuja baada yule bwana kuja pale kwa Muhammad ambaye ni adui yake wa nyoka. Kafika na kutana na Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa alaikum salam. Bwana, mimi nina adui yangu hapa, namtafuta, ninakimbiza kweli kweli, lakini simuoni. Hukumuona hapa nyoka kapita? Akamwambia nyoka. Muhammad kwanza akamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, maana anadanganya kwa ajili ya kumnusuru yule. Akasema nyoka kwa kweli sikumuona hapa. Hukumuona eh? Tunakumbushana, taarafu ila Allahi fi rikhai yaarifuka fi shidda. Ukimkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa raha, yeye atakukumbuka katika shida. Basi bwana yule akapata kuondoka. Baada ya bwana yule kuondoka, mtihani sasa ukaja kwa bwana Muhammad. Anamwambia bwana nyoka, bwana mkubwa, Upo? Nipo. Sasa bwana kashaondoka, vipi? Toka basi. Akamwambia, sawa bwana Muhammad, rafiki yangu, mimi nimekusikia, nimekufahamu, lakini bwana, mimi nataka katika mambo mawili nikwambie, uchague nikukatekate utumbo au nikukatekate maini. Taarafu ila Allahi fi rikhai yaarifuka fi shidda. Tizama, mkumbuke Mwenyezi Mungu wakati wa raha, Mungu atakukumbuka wakati wa shida. Wamekubaliana vizuri. Nyoka anamwambia Muhammad, wewe chagua, nikukatekate maini au nikukatekate utumbo. Muhammad akamwambia, bwana, sio makubaliano yetu hayo. Ikabidi sasa awe mpole, maana sasa hana cha kufanya, nyoka ndio yuko tumboni, huwezi kuleta ubabe shehe, kuleta ubabe anatoboa toboa unakufa. Akamwambia chagua basi. Akamwambia, bwana, mimi katika hayo subiri kwanza ni swali alafu ndo nitachagua. Muhammad akaswali pale rakaa mbili kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, mimi mja wako nina shida unavyoona hapa. Ewe bwana, tulikubaliana vizuri, leo hii ameamua tena ndo hataka kunidhuru. Basi baada ya kumaliza pale anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Anapangusa mikono yake pale. Nyoka anamwambia, bwana Muhammad, vipi ushamaliza? Ambaye yeye nimemaliza. Kwa hiyo nianze? Amwambia haya basi anza. Wakati nyoka anataka kuanza kumtoboa toboa bwana Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatuma malaika wake. Malaika anatumwa peponi, anakwenda kuchuma jani, anamletea bwana Muhammad bin Himyar, anamwambia tafuna. Muhammad anatafuna lile jani. Baada ya kutafuna lile jani tu, basi ghafla nyoka katika tena kwa nguvu, akasagika sagika, akawa kama kitu kilichotafunwa. Habari yake ikawa imeishia hapo. Lakini haya yanapatikana vipi? Taarafu ila Allahi yaarifuka fi shidda. Ukimkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa raha, Mwenyezi Mungu atakukumbuka wakati wa shida. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tunakumbushana, usitegemee ukapata kuondokana na matatizo yako wakati wewe ulimsahau Mwenyezi Mungu ukiwa na raha, uko na shida tena ndio unamlilia Mwenyezi Mungu. Ili tupate faida zilizokuwa sahihi, tumkumbuke Mwenyezi Mungu wakati tuko tuna raha. Uko katika ndoa hauna migogoro yoyote, basi mtaje Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu dua, itunze ndoa yako. Hata leo ukiwa katika migogoro, Mwenyezi Mungu ukimuomba atakuondoshea kwa haraka zaidi. Leo una shida, una raha kweli kweli, una pesa, una nini, toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanafanya vitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tena wanafanya kwa shida kweli kweli kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, wasapoti katika kheri hiyo. Baadaye Allah anaweza akakupa mtihani wewe ukafirisika kwa huna hata mia, lakini ukaja kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, mimi mja wako nilisababisha Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno ya Mwenyezi Mungu yakupate huko uliko, watu wafahamu kwamba kuna uwepo wa Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala unashangaa na kufanya wepesi katika mambo yako. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tutosheke na haya. Taarafu ila Allahi fi rikhai yaarifuka fi shidda. Tukimkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa raha, atatukumbuka na sisi katika dhiki, katika shida, kama alivyokuwa Bwana Muhammad ibn Himyari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi qulu jami'an astaghfirullah.